Msikilizaji wa YouTube, Askofu Robert atakuwa Dar es Salaam tarehe 1 na wiki zinazofuata atakuwa pale kabla ya kwenda nje kabisa ya bara la Afrika. Kwa hiyo una shida, una mgonjwa, una mtu unamfahamu, mwambie akaribie Kunduchi, Kanani Bible Church, Kunduchi, Dar es Salaam. Unapanda gari la Tegeta, utaona kibao pale baada ya kushuka Suma JKT, au Kunduchi Mtongani, unashuka kwenye kibao cha polisi, kituo kidogo cha polisi, mkono wako wa kulia au kushoto kutokana na unakotoka, utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Panda katika barabara ya vumbi, utatupata pale. Karibu sana. Somo letu lina kichwa Mmepewa bure, toeni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Mathayo sura ya 10, tutasoma mstari ule wa kwanza, amini mstari wa 5 mpaka mstari wa 15. Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Tumepata? Biblia inasomeka hivi. Au teneshara, Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Tuseme wote, ufalme wa Mungu umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili amani yenu, na iwafikirie; la kwamba istahili amani yenu, na iwarudie ninyi. Na mtu asipokaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ile ya hukumu kuliko mji ule, yaani manake mji mtakao uendea ambao wanawakatalia. Naongea na watu. Sasa twende hatua kwa hatua tuone kama tunaweza kumaliza mafundisho yote yaliyoko hapa. Tujaribu kupata kwa sehemu. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa, ukishakuwa teneshara, maana yake neno teneshara mwanafunzi, unapewa agizo. Kama mwenye kuandika andika hivyo. Ukishakuwa teneshara manake mwanafunzi, unapewa agizo. Tunaona baada ya kuokoka, kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Tumeacha ulevi, uzinzi, uchawi, uongo, usuda na dhambi zinazofanana na hizo. Tukaamua kuokoka kwa kumaanisha kuacha dhambi. Tunatakiwa kuwa katika ngazi ya wanafunzi. Hatua ya kwanza ni kuokoka, hatua ya pili ni kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, anayetaka kuelewa, mwenye shauku ya kujua mapenzi ya Bwana. Hatuishii Bwana asifiwe, hatuishii kusema shalom, hatuishii kusema amani ya Kristo. Hapana, Hatuishii kusema Eliakimu na vitu vingine. Tunatakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ni mtu ambaye anapewa masharti, anafuata masharti ya chuo husika, shule husika, kambi husika ya scout, kambi husika ya jeshi. Utapewa maelekezo na masharti ya kufuata. Ikiwa hujaolewa, unaweza kuingia ndani ya nyumba yako saa unazotaka. Ukiolewa, mume atakupangia mwisho wa kuingia ndani kwangu ni saa fulani. Kama ni mke wa mtu, utatii masharti yale. Ikiwa bado unahitaji kukaa mitaani, kuzunguka unavyotaka, utaki masharti, una haja ya kuolewa. Kaa hivyo ulivyo, alafu uwe huru kufanya yale unayotaka kuyafanya. Lakini ukisema nataka mume, basi utakubali masharti ya mume yale yaliyo ya msingi ambayo yanaendana na sheria za Mungu. Na vile vile ikiwa umeokoka, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mungu akituagiza tusinywe pombe, alafu bado unaenda kunywa pombe, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Neno Mungu likituagiza usiweke wigi, bado una mawigi kichwani, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Neno Mungu likituagiza usiweke mapambo kwenye kichwa chako, kwenye reni yako, usiweke nywele za wafu, usiweke wigi, usiweke rasta. Kama utii neno la Mungu hilo, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Mungu anasema tukishaokoka tuna namna ya kuvaa, tuna namna ya kuishi, tuna namna ya kuimba. Hata uimbaji wetu ni uimbaji wa utakatifu. Hatuchezi chezi kama lieso, kupeleka mguu huku, kupeleka mguu ule, kuchumaa kimo cha mbuzi. Haya mafundisho haya ndio Spanner Boy alikuwa anatueleza hapa, yule alikuwa mwenyekiti wa Freemason, kwamba anawafundisha watu kitimtimu huko chini. Sasa watu wanaleta vitimtimu kwenye kanisa, wanacheza huku, wanacheza kule, wanakata viuno. Kuna mmoja nilikuwa namtazama mahali fulani, wanasema huyu wamemtoa kwenye singeri, alikuwa anacheza nyimbo za singeri kwa kijijini hapa. Sijui kama mnaelewa singeri ninazungumza nini. Wangapi wanaelewa singeri nini? Wachache. Singeri ni miziki hii ambayo watu wanapandisha mapepo, wanachanganyikiwa. Haya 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 haya, inama inama, sijui fanya nini, dededede, mjomba mjomba, shangazi shangazi, hayo. Vigodoro. Mtu akicheza singeli akachanganyikiwa, anavua nguo zote, anakata viuno, anabaki na nguo za ndani tu. Anasema nalikuwa mbele za sijui za Mungu wake nafikiri. Anakata viuno. Alafu sasa mmoja huyo akaja kanisani akapewa kinanda, anakata viuno vya singeri. Sasa mwandishi akasema nafikiri haya ndio matatizo ya kumtoa mpiga kinanda kutoka kwenye singeri aje aimbe kanisani mziki wa Bwana. Haya ndio madhara yake. Kiuno anazungusha kama pia kushoto kulia, anamchezea Bwana. Huu sasa huu ni ushetani kabisa. Na watu waliokoka nao wana apply hivi vitu kutoka kule, wanavileta kwenye nyumba ya Mungu kwa jina la Bwana. Hapana. Biblia inasema kusifu kwetu, kuimba kwetu lazima kuwe na uzuri wa utakatifu. Lazima kuzingatie utakatifu. Ndiyo Mungu anataka watu wamwimbie wa namna hiyo. Angalia kwa mfano Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura 20. Leo nataka kuzungumza na wanafunzi wa Biblia. Wapo humu? Sijasikia. Wapo humu? Kwenye YouTube wamo? Kwenye kebo wapo? Nataka kuzungumza na watu hawa leo. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 21 au wa pili. Haya, Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 21, 20 mstari ule wa 21.
Inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika nini? Uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Uzuri wa utakatifu. Yesu Kristo katika maisha yake yote hatujaona kuna mahali anacheza kama Daudi. Kama angekuwa mtu wa kuiga, basi Yesu angeliiga kama Daudi alivyocheza na yeye angecheza. Lakini nani mjasiri anipe andiko linaloonyesha Yesu alicheza kama David? Haipo. Nyinyi leo mnaocheza kama ni David, mnamzidi Yesu? Huyu ndio Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye hakucheza, alichapa kazi. Leo makanisa yamekalia manyimbo tu. Nyimbo moja, nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu, nyimbo ya nne. Kuruka, tiki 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 taka. Watu wanafanya acrobatic ndani ya kanisa, sarakasi. Mchezee Bwana unavua mashati. Mchezee Bwana unaruka kama sungura, wanaruka kama panya, wanaruka kama tembo. Yesu aliyafanya haya? Huyo Daudi mnayemsema, Yesu mbona hakumfuata? Angetupa kielezo kwa kwamba jamani tucheze kama, lakini hakuna mahali ambapo ni Yesu alicheza. Sasa kwa nini tunachukua msingi wa Daudi tunaacha msingi wa Yesu? Na Yesu alisema mimi ndimi msingi, jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kila anayeanza kanisa, anayeanza msingi, anayeanza utume, utumishi, msingi wake auweke kwa Yesu, sio kwa David. Tunatoa pale msingi wa kuendelea mbele, sio kwa Daudi, sio kwa Ibrahimu, sio kwa Yakobo. Mbona watu wasemi Ibrahimu alikuwa na wake wawili na si ngoja tuoe wanawake wawili? Mbona wasemi Samson, Yakobo alikuwa na wake wawili na si wanne, ngoja na si tuoe wanne? Lakini wale wote hawawafati, ila wanamfuata nani? Daudi bado ana wafuasi wake mpaka leo. Sisi Kanani ni wafuasi wa Yesu katika jina la Yesu. Wako watu bahati mbaya mpaka leo wanamfuata Musa. Musa alishika Sabato, alipewa mbao 10, amri 10 ambazo hazitenguki. Hizi amri za Mungu, lele lele lele. Jumamosi ndio siku ya kusali ilianzishwa na Mungu. Jumapili ni siku ya wapagani, ni ya mfalme fulani, Mungu jua, ilianzishwa na wapagani. Come on. Alianzisha siku ya kusali Jumamosi ndiye alianzisha siku ya kusali Jumapili. Siku ya kwanza akafufuka, akawavuvia wanafunzi akasema nendeni mkahubiri. Wale wafuasi wa Yesu wote walifanya kazi Jumapili. Paulo mtume akasema siku ya kwanza ya juma naomba michango isifanyike, msisubiri mpaka nije. Hiyo ni Wakorinto. Wakaanza kutoka kwenda kuhubiri. Siku ya kwanza ya juma aliwakuta kwenye hekalu, akaenda kwao, akaanzisha kitu kipya. Kwa hiyo walitoka wa Yesu alafu wakabaki wa Sabato, ambao wao ndio wameendelea kushikilia Sabato. Bahati mbaya sana. Na ikiwa ni masuala ya Jumapili kuwa siku ya kipagani, hata Jumamosi, nyakati za nyuma siku zote zilikuwa zimeambatanishwa na miungu. Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Saturday kuna mungu anaitwa Satan. Sayari ya Satan. Manake mungu wa sayari hiyo. Lakini Jumatatu, Jumanne zote zilikuwa ni Mungu Tawi, Tuesday, Mungu so and so hivyo. Thor, Thursday, Mungu wa siku hiyo. Lakini baada ya Yesu kufufuka siku ya kwanza ya juma, wafuasi wake wote wakaanza kusali Juma. Sema juma ngapi? Sasa unakaa hapa hata kutamka unashindwa, si bora uende nyumbani kwako. Unafuata nini kanisani? Walisali siku gani? Jumapili. Na Musa akabaki na watu wake wa Jumamosi. Daudi akabaki na watu wake wa kucheza. Yesu akabaki na watu wake wa neno la Bwana. Kwa hiyo ukienda kwa msabato anasema na mimi ni wa Yesu. Yesu alibatilisha, Amri nyingine ndogo ndogo, lakini zile amri 10 hakuzibatilisha zote, aliziuisha. Akaziweka kwenye amri kuu mbili, mpende jirani yako na mpende Bwana Mungu wako. Kwisha. Hakuna Sabato, hakuna chochote, hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili. Wala kushika siku sio njia ya uzima. Cha msingi ni kuhifadhi upendo na sheria za kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utazini, utaiba. Ukimpenda jirani yako utamwibia, utafanya mambo kadha wa kadha. Lakini wako watu nao ni wa Daudi, lakini wanasema ni wa Yesu. Ila msingi wao tu ni wa nani? Wa Daudi alicheza. Kwa hiyo ibada nzima yao ni kucheza toka asubuhi mpaka jioni. Hapana. Imefika mahali tunakuwa ni aibu, Waislamu wanatucheka, wanasema dansi la Yesu, wamesema dansi la walokole. Imefika mahali hata hatuwezi kuhubiri injili mpaka tuanze na dansi. Imefika mahali watu wanaimba nyimbo za kiroho kwa kutumia mizimu, kwa kutumia mambo ya Freemason. Wamesema dansi la Yesu. Tumefika mahali kanisani hatuwezi kuhubiri wachungaji mpaka kwanza dansi ipigwe sana, watu wavue mashati. Kwa hiyo tunaweka uzito wote ni kucheza na muimbia Bwana na mchezea Mungu. Unafikiri Mungu anafurahia kucheza kwako? Ilibidi kujiuliza, hivi Mungu unafurahia mimi nikicheza? Hebu rudi kwenye Biblia uone kitu gani kinachomfurahisha Mungu ni kucheza. Kitu kinachomfurahisha Mungu kwenye Biblia, tukitafute hicho, tukifate hicho. Kinachomfurahisha Mungu kwenye Biblia ni kuleta roho moja kwa Yesu. Katika Luka 15 mstari wa 7 na wa 10 anasema malaika mbinguni hushangilia kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi atubuye. Mbingu hushangilia kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Sasa kama mbingu inasimama kwa mtu kufanya toba, kwa nini tusifanye hicho cha kumfurahisha Mungu kuliko kucheza? Tukawa tunaleta watu, tunaokoa watu, mbingu ishangilie. Lakini sisi tumekazana kucheza tu, kucheza tu. Kwa nini tusifate Biblia inasema tuifurahisheje mbingu? Sasa nafika mahali wafasi wa Daudi wako, wafasi wa Musa wapo, na wafasi wa Yesu wapo. Mshike jirani yako muulize, wewe ni mfasi wa nani? Kwa hiyo mwanafunzi anapewa amri ya kufata. Hatuokoki tu tukaja kufanya kanisani tunavyotaka. Hapana, lazima tuna saa za kusali, saa 9 saa za kusali zitakazopangwa na kiongozi wa kanisa, Jumapili au Jumatano au Alhamisi au siku yoyote ile. Na kondoo kazi yake ni kufata, ni kujifunza. Hatuishi tu kupiga mapambio, lazima tujifunze. Kuna kutoa. Mungu ukishaokoka kama yeye alivyotoa, na wewe inabidi utoe. Upendo huambatana na uwezi ukaja kanisani kupiga makofi tu peke yake. Mungu ana kazi nyingi kwenye kanisa, anataka watu waokolewe. Injili inahitaji gharama. Wewe unatumia hela yako tu kusherehekea siku za wazee, siku za vijana, siku za wanyama, lakini unaacha kutoa kwa ajili ya ufalme. Tunapaswa kutoa mali zetu, pesa, nguo, viatu, magodoro, maskini wapate kula na kunywa. Tunapaswa kujitoa kufanya kazi ya Bwana kwenye kanisa. Kama mwanafunzi hawezi kutoa, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lazima ajitoe. Na kujitoa ni kwa gharama, sio tu kutupia chenji pale. Kwa gharama, kwamba nakuwa kama David, nimehifadhi mali hizi kwa nguvu zangu zote. Sasa naona sitamtolea Bwana kitu ambacho sijakigharimikia. Na nakumbuka andiko hilo. Tulikuwa tunapenda kuyataja hapa siku za nyuma. Angalia Mambo ya Nyakati. Angalia Mambo ya Nyakati. Sura ya Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 hadi 29. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari wa pili. Basi kwa uwezo wangu wote nimewekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shoamu na vya kujazia, vito vya njuma na vya rangi mbalimbali, mawe ya thamani ya kila namna ya marimari tele, Nami tena kwa kuwa nimemwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, mimi nami ninayo hazina yangu mwenyewe. Tuseme wote, ninayo hazina yangu mwenyewe, ndiyo ya dhahabu na fedha, naitoa. Tuseme wote, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Allah, mali zake mwenyewe, vitu vya thamani anavitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Huyu ndio mwanafunzi wa Yesu. Lakini tunakuja kanisani tu kuombewa, nibariki na mimi nibariki na mimi nibariki. Wewe unatoa nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Injili itaendaje vijijini? Watu watasikiaje injili bila kutumia vyombo vya habari kama radios na television na kadhalika? Ni gharama. Kipindi kimoja cha television kinaenda milioni 2. Halafu wewe unasema Mungu Bwana na mimi nibariki. Unakuja kwa Yesu, nahitaji mume, nahitaji mchumba, nahitaji mwana mtoto, nahitaji nipone, nahitaji nibarikiwe, nahitaji mama yangu apone. Wewe utakuwa mtu akuhitaji tu. Mungu yeye hahitaji. Anataka tumtumikie Mungu kwa mali zetu kama David katika jina la Yesu. Tutoe mali zetu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mwanafunzi wa Yesu atajitoa kwamba nimeweka akiba mali zangu mwenyewe nazitoa. Natoa hela hii, kama nimepeleka kwenye sherehe $500 na watu wakala wakanywa $1,000, $2,000, kwa Bwana nataka kutoa mara 7 ya hizo. Kazi ya Mungu isonge. Namna hiyo utainuliwa na kubarikiwa, lakini iwe kwa hiari yako, umefikiri. Ni sehemu ya utakatifu, ni sehemu ya Ukristo katika jina la Yesu. Lakini watu wako tu kwa maombezi, niombewe, niombewe. Hata viwanja kutoa ni shida. Wakitoa viwanja wanatoa vile vya nyuma nyuma, bondeni bondeni huko vilivyochoka kabisa ambavyo havina hata msingi. Hey, mchungaji, mimi nimempa Bwana kiwanja huko midizini kwenye mapori. Hapana, Mungu anataka utoe mahali ambapo unakaa wewe pazuri, barabarani. Useme mimi ninasogea nyuma hapa, ninampa nani? Huu ndio utoaji ambao ni kama Daudi, kwa hiari yangu natoa vitu vyangu, naliweka akiba kwa ajili ya Bwana. Lakini utoaji wa leo, mtu akitoa anatoa vya mwisho mwisho chini. Unaleta kuku ana mdondo amepofuka ni jicho moja, unaleta ng'ombe asiyezaa, kuku ambaye anakula mayai ndio naleta kwa Bwana, peleka ukale mwenyewe. Mungu anataka vitu vibovu hivyo? Anataka kuku ambaye safi, mbuzi anayezaa wawili wawili, ng'ombe dume la kushiba. Hili la Bwana hili. Hata unasikia fahari hilo hilo la Bwana hilo. Hapo Mungu atakubariki, utakuwa kama Abel. Lakini wengi ni akina Kaini tu. Hata kienda kwenye zizi kaliko choka karibu kana kufa, aka ka Bwana. Vimbuzi vimekongoroka kongoroka, vimapumbu vimekufa, hivyo vya Bwana. Biblia inasema asikate mapumbu katika kitabu cha Hesabu. Amen. Angalia Biblia, angalia Malaki. Angalia Malaki. Maliza hilo. Niseme nisiseme? Aya, twende pamoja. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Malaki 1 mstari wa 4. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, jina langu latisha kama nini katika mataifa. Labda tuanze mstari wa 13. Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmemdharau, asema Bwana wa majeshi. Ninyi mnaleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu? Jibu ni la, usikubali. Lakini na alaaniwe mtu ambaye anadanganya. Amen. Mtu anayedanganya afanye nini? Piga kelele, afanye nini? Ndio, Mambo ya Walawi 22.
Mambo ya Walawi 22 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 25. Hapa tunataka kujifunza Biblia. Soma maandiko, sikiliza haya. 22:17 mpaka 25. Biblia inasema hivi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote ukiwaambia, mtu yoyote katika nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri zao mmoja wapo, au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa. Tuseme wote, ili mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe, katika kondoo, katika mbuzi bora, ndio mtakubaliwa. Lakini mnyama yoyote aliye na kilema msimtoe. Tuseme wote, mnyama yoyote aliye na kilema msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka ya amani ili kuondoa nadhiri, au sadaka ya moyo wa kupenda, au katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa. Pasiwe na kilema ndani yake chochote. Kipofu, aliyevunjika mahali, au kiwete, au aliye na vidonda, au aliye na upele, au aliye na kikoko, hamtamtolea Bwana wanyama hao. Wala msiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto au kwa madhabahu. Ng'ombe au mwanakondoo aliye na kitu kilichozidi au aliyepungukiwa na kitu katika via vya mwilini mwake, mnaruhusa kutoa kwa sadaka ya moyo wa kupenda, lakini kwa ajili ya nadhiri hatakubaliwa. Mnyama aliyeumia mapumbu, tuseme wote, mnyama aliyeumia mapumbu. Piga kelele, mnyama aliyeumia mapumbu yake, au kusetwa au kuvunjika au kukatwa, msimtolee Bwana, wala msifanye hivi katika nchi yenu, wala msisogeze chakula cha Mungu wenu katika wanyama hao mmoja wapo kitokacho mikononi mwa mgeni, kwa sababu uharibifu wao u ndani yao, wana kilema ndani yao, hawatakubaliwa kwa ajili yenu. Hebu sema amen Kanani. Kwa hiyo unapotaka kuleta kitu kwa Bwana, usilete vitu vilivyochoka. Utateseka, utabaki unahangaika na maisha yako yatabadilika. Toa kilicho bora. Ndio maana tunaimba. Mnaimbaje? Kilicho chema natoa kwa Bwana, ili nivune kwa furaha. Kilicho chema. Ndio. Kwa hiyo tunatoa vilivyo, lakini kama hatuwezi kufikia mahali hapo, tunatoa vibovubovu, viela vimesagwa na mashine, viela ambavyo vimechanika, una hela noti nzuri mfukoni, lakini vibovu vimechoka, wewe ndio unamtolea Bwana, unaondoka na laana katika nyumba ya Mungu. Ni vizuri sana unapo kwenye matoleo uzingatie. Na hii ndio inazuia sana walokole wengi wasibarikiwe, wanabaki kuomba na kupiga kelele, hawavuni, hawafikii malengo, kwa sababu wanashindwa kuzingatia kwamba Mungu ni mkubwa kuliko mfalme yote duniani. Ni vizuri kwenye utoaji kuzingatia unatoa nini, kiwe chema, kitoke moyoni, kiwe cha kupenda, utabarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu. Mwanafunzi sasa anatakiwa kujifunza namna ya kutoa, ajue dhabihu ni nini, ajue malimbuko ni nini, ajue sadaka ya moyo wa kupenda ni nini, ampende Mungu na kumtolea kama ambavyo angekuwa na mchumba wake anavyompenda na kumjali na kutoa. Utoi tu gauni, utatoa gauni, Ukienda huko utaleta kitambaa cha kichwani, ukirudi oh nimeona kiatu, ukienda kule oh nimeona nguo hizi, au ukienda kule nimeona sisidiria, mchumba wangu nikupe nini? Kila saa unampenda, unatamani umpe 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 umpe. Ni kweli? Na kwa Mungu sadaka zina kikomo. Ukishatoa zaka ya hiyo zaka haina mjadala, lazima utoe zaka. Sehemu ya 10 ya maisha yako. Kwa unatoa zaka. Alafu nai 90 inayobaki ni hiari yako kutoa. Kama utampa Bwana 1000, 10,000 ni kupanda kwa ajili ya kuvuna mwenyewe. Amen. Kwa hiyo zaka ni hiari, sio hiari, ni sharti, lazima utoe zaka. Katika mapato yako sehemu ya 10 unampa nani? Bwana. Kila Mkristo anapaswa kutoa zaka. Alafu unaanza sasa kumpenda Bwana kwa matoleo. Utainuka, utabarikiwa. Na unapotoa, toa ambacho ni bora, ni bora, ni bora. Mungu anajua unachohitaji, atakubariki, ataleta wateja, ataleta watu, ataleta wateja wote watakuja kwenye duka lako na kufanikiwa. Lakini kama unatoa kidogo alafu unaomba sana Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu nipe kazi, Mungu nipe tenda, ukizipata unapotea mbali. Iko Mungu akifunga mlango utalia, utaenda kwa waganga wako watashindwa, au utaua wazazi wako na utaendelea kuwa maskini. Kuna watu wanaenda kwa shetani, wanaua wazazi wao na wao wanakufa, hakuna utajiri wowote wanaopata. Bwana atupe neema kuwa wanafunzi na kujifunza namna ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Haya, hatutaenda mbali sana, labda tukimbie tumalize kwa somo hili kwa kuangalia Mathayo sura ya 10. Nirudi hapa tena. Mathayo 10. Mathayo sura ya 10. Au teneshara, Yesu aliwatuma. Kwa hiyo kisha kuwa teneshara unapewa agizo, unatumwa, unaagizwa. Kafanye hivi, twende tukahubiri. Lete gari lako hapa litumike. Lete mashine yako hapa. Nyumba yako leo itatumika kulala wageni. Tunaagizwa. Kama ni wanafunzi tutakubali kufata. Wanafunzi wote wa vyuo wanakimbia. Mwalimu akisema leo tulete majani, mwalimu leo akisema tutakuwa hapa, mwalimu akisema tunaenda leo tourism sijui sehemu gani, wanaenda wanakusumbua michango. Wakisema leo tutakuwa hapa, wanafuata. Jeshini wanafuata. Sasa walokole wanashindwa kufuata maneno ya Mungu. Wao ni kupiga kelele tu na kupingana na kugombana kwenye makanisa. Wanagombania vyeo, ni nani atakuwa kiongozi hapa, nani fundi mitambo, nani atakuwa in charge hapa, nani atashika hii, je mchungaji akifa nani atafuata? Wewe unajuaje mchungaji anakufa leo? Na mchungaji akifa Mungu anamjua nani atamfuata. Oh, utuambie, hakuna haja kuambiwa. Yesu hakusema, wala Mungu wakati anamchagua Joshua hakumwambia huyu Musa. Ulipofika wakati akamwambia mtie mafuta Joshua awe badala yako. Mungu ndiye anayejua. Kazi hii sio chama hiki kwamba nitamrithisha, sio kampuni hii kwamba nitamrithisha mwanangu. Hii ni kazi ya Mungu, mimi ni mtumwa. Mungu akiniondoa mimi atajipatia mtu ambaye ni bora, atafanya ile kazi. Amen. Akitoa katika wanangu fine, akitoa katika uzao mwingine fine. Kazi ni ya kwake, sio ya kwangu. Mimi ni mtumwa tu. Mchungaji yote lazima alifikiri hili. Kama ni mwenye hekima atalifikiri hili. Ni mali ya nani? Bwana anaweka mtu atakayeupendeza moyo wake. Alimkataa Sauli, akaenda kuchukua nyumbani kwa Yese, akamchukua Daudi, akasema huyu ndio ataongoza watu wangu Israeli. Sauli hakukubali, akawa ameandaa wanawake akina nani, akina nani, hawa watakuwa viongozi baadaye, akina Eliabu, akina nani, akina samahani. Alikuwa na watu wake pale ambao walisema hawa ndio watafuata. Mungu akawakataa wote. Akina Jonathan aliandaliwa, Mungu akamkataa, akajitwalia David. Kwa hiyo hizi kazi haturithishi watoto wetu, haturithishi kwamba nikitoka wewe ushike fulani, yeye ashike. Mungu atajipatia mtu. Hata Isaka alipomuuliza babake, sadaka itapatikana baba, mbona unanipeleka tu? Akasema mwanangu, subiri tu, Mungu atajipatia mwanakondoo. Watu wengi hutaka majibu kabla. Mungu anajua namna ya kufanya. Sasa watu tunaacha kutumika, tunaanza kugombea vyeo. Mimi nitakuwa mchungaji, mimi nitakuwa mchungaji, mimi nitakuwa askofu. Yaani tuko kanisani kwa ajili ya matatizo tu, vyeo, vyeo, vyeo. Vitakusaidia nini ukipata cheo? Inakusaidia nini? Waza mbingu zaidi katika jina la Yesu. Haya mashindano na mabishano kwenye makanisa yanatokana na vyeo tu.
Cheo tu mwanadamu kinamsumbua mno, hata kama hakuna hela, lakini haitwe kwa jina la fulani. Katibu wa vijana, katibu wa kwaya, una katibu nini wewe? Umeleta watu wangapi kwa Yesu? Ukitaka kujipima kwamba unaweza kuwa kiongozi, lete roho za watu kwa Yesu. Kipimo cha kuwa kiongozi, roho ngapi umezileta? Uko tangu ukoke, uko mwenyewe tunataka uongozi. Unaongoza nini? Tafuta roho za watu. Kipimo chako, umepiga maadui kiasi gani? Nyakati za Biblia vyeo vikugaiwa kama njugu. Kama leo mtu anagaiwa cheo tu. Ukija na kagari hapa, mzee wa kanisa. Ukija na kapikipiki, mzee wa kanisa. Ukitoka Marekani, mzee wa. Ukitoka chuo, nimemaliza degree ya kwanza, nasomea ya pili. Uwe kiongozi wa vijana, unaongoza nini wewe? Toka hapa. Hapa tunahitaji watu ambao wameleta watu kwa Yesu, wamempiga mashetani, wakaleta mtu alikuwa anauza baa, baa ikafungwa. Mtu alikuwa mchawi anaroga watu, kiongozi wa kutoa majini akaokoka. Hao ndio wanaweza kuwa viongozi wetu. Lakini mimi nimesomea degree ya kwanza, unafikiri kuna degree hapo? Ukienda kwa shetani ukiwa unasoma hata na kutoa kwenye chuo kabisa, achana na degree hizo. Ukienda kukua mchawi, hataki hata usome. Anataka uache uende ufanye kazi za shetani mia kwa yeye, anajua anataka nini. Elimu yako haihitajiki. Na kwa Mungu hahitaji makorokoro mengi sana. Anahitaji kumjua Mungu tu. Ukija na elimu hapa, tunaona hata wachungaji wanapokuwa na maelimu makubwa au wana kile kiburi cha elimu tangu akiwa form 6 akaenda chuo, degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaitwa professor, ile hali inawasumbua sana. Hata akija kukua mchungaji bado majivuno yako pale pale. Hata akienda kwenye cabinet wachungaji, mimi nimesoma, anajisikia vile vile tu. Inakuwa shida, apati maongozi ya Mungu, vitu vingi vya Mungu anachanganya na akili yake. Ndio maana Mungu hawa hawaiti wengi wao. Anachukua wavuvi, nenda mkachape kazi, wanafanya mambo effectively katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, unayaelewa haya? Niseme nisiseme? Haya. Biblia lazima inatuagiza kufanya kazi ya Bwana. Sasa anasema kwenenda kwenu hubirini kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tunapoenda kuhubiri tusieleze mambo mengine dhidi ya Yesu aliyesulubiwa msalabani. Usieleze habari ya uzuri wa dhehebu lako, uzuri wa mchungaji wako, uzuri wa kwaya yako. Eleza habari za Yesu aliyesulubiwa, ndio anayeokoa, ndio mwenye mbingu. Hubiri Yesu anaokoa, usipomwamini huyu hutaenda mbinguni. Amen. Hubiri hivyo, fundisha hivyo. Waeleze watu juu ya habari ya wokovu. Tunapaswa kuhubiri baada ya kuokoka, lazima twende mitaani, shika megaphone, microphone, speaker. Chukueni hela benki, nenda mkanunue vyombo vya kuhubiria. Hizo hela zitaozea huko, mtakufa, mtaziacha. Tafuteni vyombo vya kumtumikia Bwana. Bakisha hela ambayo ni ya muhimu tu kwa ajili ya mahitaji ya muhimu. Lakini tumia hazina yako yote, wekeni mbinguni. Fanyeni kazi ya Mungu. Angalia kazi gani inatakiwa kanisani. Uliza, Baba, ninaweza nikanunua kinanda hapa, naweza nikanunua speaker hapa, ninaweza nikanunua viti hapa. Tunapungukiwa na viti wakati wa kongamano. Mimi nahitaji nilete, hebu niambie viti gani vinapungua, hata kama ni 1000 nitaleta, nimeweka hazina kwa ajili ya Bwana. Lakini watu kama watu waoni, watu tu ni watu wanao ombaomba tu, Bwana nibariki, Bwana nataka mchumba, Bwana ndoa yangu mwaka huu iwe salama na amani, Bwana bariki mwanangu aliyoko shuleni, bariki wenye dhambi waokolewe. Kanisa leo ni dhaifu sana. Bwana, tuna choyo, tuna ubinafsi, alafu ni waombaji sana wa mafanikio. Ndio maana hata hubiri manabii uongo wameibuka kuzimu, ahubiri vitu vingine vyote, ni mafanikio tu. Tabarikiwa, tainuliwa, utaenda Ulaya, utaenda Amerika. Mungu amenionyesha mwakani utanunua gari. Mungu amenionyesha maisha yako yatakuwa mazuri. Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha utapata mwanamke. Aghalabu sana kumuona mwanaume anakuja kuomba mwanamke, lakini mwanawake kuomba mwanaume. Au ndio Mhubiri mmoja kule anamchukua mwanamke. Ngoja niwashukie huko huko. Anamchukua mwanamke, ana makochi kule kanisani kwake. Alafu anasema, anayetaka ni mwanaume aje hapa. Wanakimbizana, lala hapo. Analala kwenye kochi pale. Anamlalia, anaweka mguu juu. Anasema, Bwana, kila ambaye anahitaji mwanamke anapokea. Kanisa linashangilia. Ameshika mke yake, amemkumbatia mke wa mtu. Mke anapata mwanamke, kila wanawake, Mungu amekupa kama unavyoona hivi, na wewe utalala na mmeo kwenye kitanda hivi. Jamani, wahubiri wa leo imekuwa shughuli kweli kweli. Wako duniani vitu vya ajabu vya kushangaza, na watu wako tu hivyo ndio vimejaa. Lakini Biblia inatufundisha tumuhubiri Yesu aliye sulubiwa. Kwa hiyo tunapaswa kila mtu kutoka kwenda kuhubiri, sio kungoja mbiu. Ni wajibu wako kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako. Kila Jumamosi tunapishana mule mitaani, hao wanaenda huku, hao wanarudi huku, wanaenda kuhubiri. Kila mmoja anatia bidii, huyu anafundisha, huyu anaokoa, huyu anafanya hiki. Kazi ya Mungu inasonga pale, Mungu atatubariki na kutuinua. Lakini sio hilo tu, inasema pozeni wagonjwa. Ni wajibu wa kanisa la kiroho kuwaombea watu. Maombezi sio dhambi, ni agizo la Mungu. Pozeni, fufueni, barikini. Kwa hiyo kanisa ambalo halina maombezi lina mapungufu makubwa. Ukisema leo hakuna maombezi hapa, basi wale watu kwa sababu wanaumwa, wamejiombea, hakuna majibu, wataenda kwa manabii wataenda tu, hawana namna, hawana choice. Watakimbia hata kwa waganga utawakuta, kwa sababu kanisa limefunga mlango wa yote. Ni agizo la Mungu kwamba ombeeni wagonjwa. Hakuna tena mtu mwenye ufunuo zaidi ya huo kwamba hapana maombezi, hapana. Watu wafanye nini? Waombewe. Watu wanapoombewa, Mungu ameweka watu vipaji na karama. Kuna mtu Mungu amempa neema, akiomba mbingu zinafunguka. Ndio maana alisema hata akija Musa na fulani sitasikiliza. Ina maana viwango vya Musa vya kuomba viko juu, hata angekuja huyo Mungu amesema nisingesikia. Kwa hiyo kanisa kama halina maombezi lina upungufu. Wale washirika sirini sirini, kwa sababu wanaumwa, watakimbia kwa waganga wa kienyeji, wataenda kwa manabii wa uongo. Lakini inabidi kanisa liwe na ishara zilizo dhahiri ambazo zinapingana na manabii wa uongo. Kuwe na kitu mbadala. Tukishindwa kuombea watu wachungaji, manabii wa uongo wataombea na watawatoa kanisani, watawapeleka kwao, watawapotosha. Hata itafika mahali makanisa yataalika manabii wa uongo waje kuombea watu wao ndani ya kanisa. Kwa hiyo wataingiza maji, wataingiza mafuta, wataingiza makorokoro. Ndio unakuta leo wachungaji wa kiroho wameanza kualika manabii kutoka Kenya, kutoka wapi, wanawaletea maji na kuwafundisha tabia hizo ambazo ni mbovu, kwa sababu wameshindwa kuomba kabisa. Kwa hiyo ifike mahali itoshe tu kusema kila mchungaji wa kiroho iwe na siku special ya kuombea kondoo zako. Unapoomba Mungu anatenda ishara ambazo kwa waganga na manabii waongo hazijatendwa, zinaonekana dhahiri pale. Hata akija inaonekana miujiza ya manabii waongo ni fake. Hii ni dhahiri. Ndio maana Musa alianza kufanya muujiza kwa Farao, na miujiza inawaleta watu kwa Yesu na kuwapinga wale wanaopingana na kazi ya Mungu. Ndio maana kazi ya kwanza kumgeuza Farao ilikuwa ni miujiza, sio mahubiri. Ni nini? Muujiza. Ndio Farao akashtuka. Allah, sema Allah. Uomba kwenye kanisa ili watu wapone, kondoo wajaliwe, waombee, waweke mikono, wapoze. Wekeni mikono juu ya wagonjwa, wapone, wafunguliwe, kondoo wawe na furaha. Lakini ukifunga mlango huo, injili umeifunga kabisa. Manabii waongo watapokonya watu, watachukua watu, hata waganga nao watajitwalia. Lakini haitoshi, watakuja kwenye makanisa hayo, tutakuja kuwakaribisha na kuombea wagonjwa kwa kutumia maji na mafuta na makorokoro ambayo Mungu hayatumii katika ibada zake. Mwenye masikio, Biblia inasema pale Mmepewa bure, toeni. Hebu naomba tunukuu ile andiko kidogo tuone, limegawanyika mara tatu hivi. Tuende tuone kidogo. Anasema mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Msichukue dhahabu wala fedha, koma, wala mapesa mishipini mwenu. Labda tuishie hapo kwanza. Inasemaje Biblia? Msichukue nini? Dhahabu wala mapesa katika mishipi yenu. Kuna vitu viwili hapa tofauti. Kitu cha kwanza, umeambiwa umepewa bure, toeni bure. Leo manabii wa leo hawatoi bure. Wanaenda kinyume na andiko hili. Yesu amesema msitoze hela. Wao wanafanya nini? Wanatoza hela. Kabla kuombewa, unahitaji kumwona mchungaji, pesa. Unahitaji kupona, pesa. Mafuta imekuwa ndio bidhaa, maji ndio bidhaa, vitu gani, makorokoro ndio bidhaa. Na hivi ndio vinauzwa. Na wanasema hatuwezi kuendesha vipindi vya television bila kuwaambia watu watoe. Mmeenda kinyume na andiko. Mmepewa bure, toeni, msitoze pesa. Hebu nisomee hilo andiko linasemaje? Mpe mic. Yeyote mwenye mic asome kama uko hapo au mpelekee aliye tayari. Aliye tayari raise your hand ili mtu akuone. Haya, mpelekee pale. Soma.
Msichukue dhahabu wala fedha wala.
Simama. Tuseme wote hapo. Leo manabii wa uongo hapo wanafanya nini? Wanachukua. Ili andiko wanaliacha, wanaenda kunukuu maandiko ya Agano la Kale. Sauli alipoenda kutafuta waonaji kwenda kumuonea, alitoa hela. Sijui nani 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 alichukua hela. Nabii lazima alikuwa analishwa na posho na kadhalika, wanachukua hela. Yesu ndio nabii wa mwisho. Msichukue fedha wala dhahabu. Piga kelele, usichukue fedha wala dhahabu. Leo maskini watu wamechoka, wanaumwa, wakienda kwa manabii hawa pesa. Wamefanya makanisa kuwa miradi, wameleta magari ya maji, wameongea na watu wa maji. Jamani jamani, hapa wakifanya mikutano, viti vyote utavilipia pesa. Umeona mchungaji pesa. Kuna pesa ndogo ndogo mpaka change change utafikiri ni machinga. Huko vijijini kwenda huko mpaka maji 1000 na chumvi ya 500. Wanachuuza bidhaa hizi. Chumvi 500, chumvi 1000, $2, $3, $5. Ukitaka maombi makubwa unatoa hela nyingi. Nabii ndio ananguruma utafikiri simba. Oh, milioni 2 hizo tayari. Haleluya. Alafu ndio anaanza maombi ya kufa mtu. Milioni 2. Ukitoa 500 hata uombewi wala ushughulikiwi kabisa. Haya, mkishatoka wote mwenye milioni 2, 200,000, 300,000, sasa anapigwa tena mnada. Wale wa 500 500 nyosheni mikono juu. Wote mnanyosha. Maombi ya jumla. Nyinyi mtapata maombi ya jumla kulingana na hela yenu ni ndogo. Toeni hela yenu afu mtapata maombi ya jumla. Baba wabariki hao, anawarushia na mafuta. Kitone kikidokea kimoja unasema haleluya, unaondoka. Yaani ni mbaya sana. Watu wananunua chumvi. Wanahangaika na chumvi, matikiti maji, matango. Wanahangaika na vitu vya kipumbavu kabisa. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Bure. Kanisa lolote ambako Mungu yupo, maombezi ni bure. Ukiona kanisa wanatoza hela, wanauza maji, mafuta, Mungu wa kweli hayuko. Hayo masinagogi sio ya Mungu kabisa. Wamevaa kifuniko tu, lakini ndani ni mbwa mwitu, wanataka wakumeze, wakuue, wakufilisi. Ni mbwa mwitu wakali, watakurarua, watakubakisha huna hata sufuria ndani.
Utauza vyote. Lakini wanakuja na kifuniko cha Bwana asifiwe, manabii, mtumishi wa Mungu, Mungu amenionyesha. Ogopa mtu anayesema nimeongea na Mungu, Mungu amenionyesha. Mungu, kuna pepo wanaitwa divine spirit, wanaweza kujua mateso yako. Kujua mateso ya mtu sio solution. Nachotaka mimi usijue mateso yangu, nitafutie ufumbuzi wa tatizo. Lakini wewe, kuna mtu alikuwa anakufuatilia, naona fanya hivi, naona kuna damu ilikuwa inakufuatilia. Aha, kuna mtu yuko nyuma yako anakufuatilia, Biashara zako haziendi, Kuna mtu uligombana naye, kuna mtu ana kisasi na wewe. Ndio baba, ndio baba, ndio baba. Huu ni utapeli. Lazima ifike mahali ukome. Watu waelewe kweli. Watanzania na duniani waelewe kweli. Tuache kuhangaishwa. Mama mmoja analia anasema nimeenda kwa nabii, nilivyokosa hela, akasema utanitambua. Hela uliyoahidi lazima uitoe. Lazima nitakushughulikia. Na kweli anaanza kurushia mabomu ya mabomu yanakupiga, kitu kinachoma, vitu vinatembea, imevitoa kwa manabii. Tusiende huko, wataturarua. Wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu wakali. Tusiende, yani tukikuta mkutano huo, pita pembeni kabisa. Pita pembeni kabisa. Kuna bidhaa iko pale nje, achana na bidhaa. Kuna mikutano hii, kuna maji haya, kuna nini, usiende. Wengine saizi mkwenda sio wanaenda kwenye mikutano. Mikutano watu hawaendi, wamestuka, wanachuuza ni nyumba kwa nyumba kwa nyumba. Nabii anaenda na watu wanamfuata nyuma, wamebeba bidhaa. Hodi hapa. Kuna maombezi ya mtume na nabii kwa ajili yako. Mikosi imezidi hapa, nataka nikuombee. Ndio, niombee. Njoo wewe. Chagua bidhaa hapa ambayo tutaitumia kwenye maombi. Kuna ubani, kuna maji, kuna damu ya Yesu, kuna damu ya nguruwe, kuna nini. Unanunua pale. Alafu akimaliza anachukua ile bidhaa ulionunua, ndio anaanza kurusha mle. Utafikiri mganga wa kienyeji. Anarusha, anarusha kwenye kona ya nyumba, anarusha kona ya nyumba, nabariki duka hili, nabariki kile. Ni uongo mtupu, ni utapeli. Tutakunywa maji hayo, tutaongeza mikosi. Tutapaka damu hizo, tutazidi kuumia. Tusiende katika jina la Yesu. Wakigonga nyumba zetu tuwatimue. Kikoto tu ana bidhaa, mwambie toka hapa kabla sijavipiga teke takataka hizo. Oh, nitakulani. Mwambie wewe huwezi kushindana na Mungu aliye ndani mwangu. Mungu wako hawezi kusimama, ni Dagoni. Nikiomba leo, kesho bidhaa yako ninaifunga sasa hivi. Usipate mteja katika jina la Yesu. Basi hatauza tena. Tachuuza hiyo, ataka kama machinga na sufuria zake. Atarudi nazo nyumbani kwake. Mwenye masikio, msichukue fedha kwenye mishipi yenu. Labda nimalizie hapo kabla vitu vile vingine vinavyofuata pale. Tutaviangalia siku nyingine. Anasema msichukue fedha kwenye mishipi yenu. Maana yake nini? Kama umetumwa kazi ya Mungu ya kwenda kuhubiri, unatakiwa ujue Mungu ndiye atakaye kulipa. Kama ni mchungaji umeenda kwenye kituo kufanya kazi ya Mungu, kama unafanya part time all right, lakini kama uko full ni pastor, achana na kazi zingine zote. Mungu atakulipa kwa kazi unayo. Utakula sadaka, utakula kile watakachokitoa. Kumbuka wale watu wanapotoa wanaagizwa na Mungu. Anayewabariki ni nani? Mungu akiwabariki, Mungu atawaagiza watoe. Usiwe mtu asiye na imani kwamba nataka kumtumikia Mungu, lakini sasa shamba langu, lakini sasa biashara zangu, lakini sasa ng'ombe zangu. Unatakiwa kuchinja chinja wote na kuuza kwenda kwenye utumishi full. Amen. Kwa kumwamini Mungu, Mungu atanilisha mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Lakini ukibaki umegawanyika kwenye mawazo mawili, utashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kumbuka kila kazi na ugumu wake. Iwe kazi ya kuuza duka ni ngumu, kazi ya kuhubiri watu ni. Kwa hiyo ukichanganya haya utapasuka. Kuna maisha ya kanisa ya jana kusubiri. Kuna mtu amekukopa hajalipa mkopo, anatakiwa mpeleke mahakamani, utafanyaje? Utafanyaje? Unatakiwa mpeleke mahakamani, unatakiwa mpeleke kwenye baraza, kuna ndani kuna shoti, kuna vitu vimepungua, utagombana na mkeo, utagombana na yule uliyemweka mfanyakazi, huku kuna mtu amemkopesha hajamlipa, huku kanisani kuna migogoro chuchungu mzima. Mchungaji wa namna hii huwa hana neno kabisa. Wakati wote mtu anahangaika, anataka kupasuka, anatembea, lakini moyo wake unavuja damu. Anatembea kichwa kimejaa migogoro, hiki kile kile kile, bado nyumbani ana madeni ya watu, Ameenda amechukua mkopo hajaulipa, wanataka kuja kusomba vitu vyake, huku anatakiwa akahubiri maneno ya Mungu. Kwa hiyo kila akihubiri Yesu anaokoa, akiona watu wanakuja, ni wa mkopo nini? Mama, hebu kuangalia wale, inawezekana kuja kuchukua vyombo vyetu. Kwa hiyo wanabaki wanahangaika na mke wake kwamba wanaweza kufanya nini? Kukamatwa wakati wowote ule. Achana na shughuli zingine. Kama unaamua kujikita, nenda kwa Yesu tu, au jikite kwenye biashara. Usijiite mchungaji, kaa huko uza madagaa zako na miogo yako na vitenge vyako. Lakini au amua kwamba kama nakufa nifie kwa Yesu. Mimi ni mhubiri wa injili tu, fia huko. Na Mungu hutakufa, atakuonyesha mkono wake. Lakini ukibaki katikati hapo, kwa Mungu utapata, na kwenye duka hutafanya nini? Leo nimesema duka, lakini inaweza kuwa kufuga nguruwe, mashamba ya mpunga na kadhalika. Utapata. Utapata huku nusu kwa sababu kupahudumia, na huku kupahudumia utapata nusu. Kwa hiyo utakuwa unabeba mzigo mzito wa tani kadhaa kichwani, unahangaika, ni pasta, nywele zimeshakuwa nyeupe, upara umekutoka, ndevu kama ufagio. Bwana asifiwe. Umechoka. Umechoka kwa sababu mizigo ni mizito mno. Tataishura. Tataishura. Achia. Ubebe mzigo mmoja tu ambao unakulipa. Bwana atakulipa katika jina la Yesu. Au ishia kwenye mpunga huko ili upunguze mawazo ya stress zingine hizi. Vinginevyo unaona mchungaji ana stress nzito sana. Kila kisimama hayuko huru, ana mawazo mengi sana. Akikada kamili namna hii anawaza. Mkopo. Wamesema chama mkopo unapatikana saa 9 na saa 9 ni saa za ibada. Mungu wangu, nitafanyaje? Mchungaji, Yesu anaokoa. Kwa hiyo anabaki na hata kanisani neno lake ni moja tu, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, tunaenda mbinguni. Hana material. Akienda sana, jamani, mkopo ni mbaya, mkopo ni mbaya, walimbebea vitu vyake. Jamani, madeni, madeni, madeni. Mwe mnalipa madeni, kumbe yeye hajalipwa. Kuna mashirika na wadai wamechukua bidhaa hawajafanya nini? Kwa hiyo anakuja nayo madhabahuni, madeni, madeni. Mwe mnalipa madeni ya watu. Kila akisema madeni ya watu, madeni ya watu, kumbe kuna washirika wamemdhulumu hawajamlipa. Inabidi awapeleke mahakamani. Sasa unapelekaje washirika wako mahakamani? Mzigo mzito. Achia vitu vingine. Mwenye masikio, Mungu anatosha kabisa kumlisha mtumishi. Hapo uliposimama. Palipo Bwana yote yanawezekana. Palipo Bwana yanawezekana. Palipo Yesu. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa neno hili, asante kwa mafundisho haya. MMEPEWA BURE, TOENI BURE. Yako mengi nimevuna na kupata na kusii Bwana, nipe neema niyatendee kazi, nipe neema niifanye kazi ya Mungu, nipe neema niwe kama David aliyejitoa kwa ajili ya Bwana, nipe neema niwe mwanafunzi wa Yesu, nipokee agizo, niwe tayari kujifunza, niwe mbali na kila aina ya dhambi. Paza sauti yako mbele za Bwana. Sema na Mungu wako, zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu. Zungumza na Yesu. Zungumza na Mungu wako. Mwambie Bwana asante kwa kweli hii. Asante kwa ufahamu huu. Tuketi sisi kule nyuma kidogo, dakika mbili tatu. Take a seat. Sikiliza. Wale Msumbiji tena wamekuja watu wengine. Hebu watu kutoka Msumbiji njoni hapa. Msumbiji, Msumbiji mwingine. Msumbiji mwingine.
Aha. Umetoka? Aya, Sumbawanga sogea hapa vile vile. Dodoma sogea hapa vile vile. Aha. Sumbawanga sogea mbele tu hapa. Dodoma hapa, Sumbawanga hapa. Sogea. Katavi. Okay, nitazungumza na muda si mrefu. Kutoka mnajua Kiswahili?
Naongea.
Aha, mmetoka Nampula, mmetoka Pemba, mmetoka Shangani. Mnapahitaji pale?
Nimetoka Pemba.
Pemba. Pemba. Mmekuja hapa mna matatizo gani?
Matatizo ni mengi sana. Kwangu mimi matatizo ni mengi.
Tuongeze sauti kule au ongeza sauti wewe mwenyewe.
Kwangu mimi ni matatizo ni mengi. Matatizo mimi nasumbuliwa sana na nguvu za giza. Nguvu za giza kutokea upande wa dada zangu na kaka zangu, yani upande wa mama. Hao wamenisumbua sana kwa sababu hao wana nguvu sana za kunipita mimi, yani wana nguvu zile walikuwa wananifanya, yani ni mtu mmoja ambao kakaangu yule tulikuwa tunaelewana sana, wakati yule mwenzangu yeye alikuwa usiku anatoka, niseme hivyo.
Kaka yako ndo nani? Ndio yule aliyekuja hapa?
Yule mdogo yangu.
Yule mdogo wako.
Kakaangu mimi ameshatoroka nyumbani tayari, amekimbia.
Kaka yako yule?
Alipojua kama tumemgundua, yeye amekimbia nyumbani, anaonekani.
Mmekuja kwenye maombi. Na nani alikuwa anawasumbua?
Yeye ndio alikuwa anatusumbua sisi.
Jamani, makofi na vigelegele. Kwa hiyo na nyinyi mlikuwa mnatuona toka Nampula, tutoka huko Msumbiji
Tulikuwa tunawaona kwetu.
kwa YouTube. Kwa hiyo wewe ulikuwa na matatizo gani hasa?
Mimi matatizo yangu ni wale walikuwa usiku wananigeuza, wananitumia yani kuiba, yani kunigeuza kunifanya nyoka. Napita nyumba za watu na wachukulia hela. Yaani paka baba mwenyewe mzazi wangu mimi naenda namuibia hela napeleka kule bila kujijua.
Okay.
Bila kujijua. Lakini namshukuru Mungu, kuna mtoto wa dadangu na dadangu wenyewe huyo hivyo hivyo, na yeye anatokaga usiku kama yeye yani, na yeye kazi yake ni hiyo hiyo ya kutoka usiku, uchawi niseme hivyo.
Kama nyoka. Okay, uchawi.
Yani ni wawili watoto wake mama.
Kwa hiyo na mtoto wake mama. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaenda kuzimu.
Mimi hata alikuwa sijui, au wananichukua tu wananifanya vitu ambao wanataka, wananitumatuma, baadaye wananirudisha pale, yani kama mzigo fulani wananiacha.
Kama mzigo fulani wanakuacha pale.
Wananiacha.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda unaiba hela unawaletea wale.
Nawaletea tu. Kazi yangu ilikuwa hiyo.
I say.
Wananifanya wanachotaka, basi wananirudisha, wananiacha pale.
I say. Hebu tueleze wewe nani?
Samahani sana. Yaani ili aweze kujua ni mtoto wa dada, kwa sababu mama na watoto wawili ambao amewazaa na babangu wa kambo, yani wa kwanza.
Sawa. Sawa.
Sasa hao wawili ni wachawi, na ni mmoja ni wa kiume, mwingine ni wa kike. Sasa huyu wa kike ana mtoto wake. Sasa mtoto wake huyu alikuwa mchawi, yani ameacha mwenyewe. Sasa akaanza kuongea vitu kama hivyo, akasema huyu alikuwa anamtumia kuiba hela na ashawahi kuua bila kujua.
Kuiba hela kuwaletea.
Na hii mara mama amefika huko pia, yani juzi juzi alipotoka nyumbani amesema pia kama mimi pia alikuwa ananitumia kwa vitu hivyo yani. Na isitoshe huyu dada pia alikuwa ananitumia kwa vitu hivyo yani.
Kwa hiyo baada ya maombezi yule ametoroka kule. Ametoka kule aliko huyo yule aliyekuwa anawachezea. Ameenda wapi?
Yeye ameanza kutoroka ule muda ambao alikuwa na huyu mtoto anafumbua siri.
Okay, alitoroka kakaondoka.
Alitoroka kaondoka. Wote.
Shughuli zako, mpe mic. Shughuli zako zilikuwa za kuiba tu hela. Hujui unafanya nini?
Nilikuwa za kuiba hela, nawaibia hela na wapa tu.
Unaibia hela unawapa tu. Kwa hiyo wakati mwingine usiku unapelekwa hata hujui unaenda wapi.
Nilikuwa sijui hadi mimi mpaka kuja kuniambia huyo mtoto, yani huyo mtoto wa dadangu. Yaani siku ya waliofungua hiyo siri, na mimi nikaja nikashangaa.
Anasema mjomba, wewe si unakumbuka ni siku zingine wewe unaamka umechoka choka sijui nini basi sisi tunakutumia sisi usiku. Anasema yule mtoto.
Okay. Kwa hiyo kwenye vikao vya kichawi ulikuwa unaenda bila kujua. I say. Pepo lako lingine ilikuwa ulevi.
Ulevi kweli yani mimi yani hela kwa hela ni mimi sikae nazo mfukoni.
Ni mlevi.
Mimi nikitoka kama naenda kwenye makazi ya baba namsaidia saidia kidogo. Yaani nikipata hela tu pale sehemu ile pale, hata kama kazi haijaisha, mimi nimeshatoka nimeingia.
I say.
Nimeshaenda kunywa hapa ni hapo pombe tu.
Kwa hiyo wewe ni pombe, ni cha pombe. Na wewe ulikuwa cha pombe hivyo hivyo.
Ndio kabisa yani. Kabisa.
Sasa wewe bado unasikia bado cha pombe.
Ndio, yani tuseme juzi juzi, lakini nimegundua kisa ni nini yani. Kutokana na yale mafundisho tumeambiwa tusiache, yani tusali bila kukoma. Sasa kulikuwa na siku nyingine ambayo nilikuwa nalala bila kusali yani. Sasa ghafla nikajistuka kwa sababu kuna kitu ambacho kinanibanaga hapo kwenye kifua. Sasa kile kitu kikinibana lazima yani ninywe pombe yani. Najikuta tu natumia kitu kama hicho. Lakini kutokana alivyoongea huyu mtoto ni anasema mara nyingi wanakujaga usiku, yani nikiamka ndio vile najisikia vile. Yani pombe ile wananywesha usiku, ule muda ambao natembea mchana ile yani ni, lakini pombe wananywesha usiku yani.
Anakunywesha usiku. Kwa umekuwa cha pombe, ukishakuwa cha pombe huwezi kuwa na maendeleo.
Ndio.
Unakuwa tu cha pombe, ni pombe, ni pombe, ni pombe. Hivyo. Hebu njoo Oswald. Wakati wako umefika wa kueleza ushuhuda. Hakuna mtu alikuwa cha pombe kama huyu. Baba saizi ni mheshimiwa. Lakini alivyokuwa anakunywa pombe huyu, alikuwa cha pombe mtaa mzima. Hana maendeleo yote. Yeye ni cha pombe tu, pombe tu, pombe, pombe. Hawezi kutulia, pombe, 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 pombe. Mpaka kashindikana kwenye mtaa kabisa. Mke wake akalia kama mtoto. Baba hana habari, anakuja ndani amelewa, analala hapa, kuna kinachoendelea ndani, ni pombe. Leo amekuwa hivyo alivyo na kitambi kama unavyo, hebu onyesha kitambi chake bwana. Leo ana kitambi kama unavyokiona baada ya Yesu kumtua mzigo wa pombe katika jina la Yesu. Kwa hiyo nyinyi nanyi, nyinyi hamjalewa kufikia huyu. Huyu maisha yake yote mpaka unavyoona mzee amewazidi mbali sana. Lakini Yesu alimtua mzigo. Na nyinyi, mimi ninaamini kwa jina la hiyo mizigo ya pombe itawatoka kabisa. So long as hamuhitaji, hamtaki ile hali inawaumiza. Unaenda unalewa, unakopa, unaitwa nani?
Vincent.
Vicent, unakopa hela, unamuingiza mama yako madeni. Nchi ya ugeni kama hii, utaishia ndani. Utafika mahali wakufunge kamba kama mbuzi. Unatoka kwenda chooni unakurudisha kwenye kamba. Haina maana. Lazima uchukie ile hali ya pombe. Ina faida gani? Imefanya maisha yangu yote yaharibike. Mungu naomba unitue mzigo huu. Unaanza uchungu kwanza. Ule uchungu ndio utakusababisha ukatae ile hali. Na unaposikia ile kiu, kimbia kanisani. Kimbia kwa mpendo, naomba uniombee, nasikia kitu kimenishika. Atakuwekea mkono. Ile hali utashangaa kabisa imekwisha. Mimi nawaambia mtasimama kutoa shuhuda, roho ya pombe itakatika. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Kila kitu kinawezekana.
Amen.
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 Ile hali ya pombe inawezekana kukatika na mkawa na maendeleo, mkawa msaada kwa mama badala ya kuwa mizigo. Na wewe?
Mi pia matatizo yangu ni kama hayo mlivyosikia.
Na wewe ni pombe.
Mi pia nakunywa pombe. Mi pia nakunywa pombe na kazi siwezi kufanya kazi. Nikijaribu kupata kazi nafanya kama miezi 3 6 basi siwezi. Naona inakuja hivi sana.
Inakusumbua hiyo mic?
Hapo hapa hapa basi inatosha.
Au unaona kitu kama kinakuchoma? Bado una mapepo.
Sijui.
Ni mapepo hayo, yes. Ni mapepo hayo, unaogopa mic inakuchoma. Sasa Unaitwa nani?
Cecilia Emmanuel.
Cecilia Emmanuel. Unajua Kireno?
Naongea Kiswahili, Kireno.
Hebu zungumza Kireno, ulikuwa na matatizo gani? Kireno, yes.
Nizungumze kuhusu ndo nizungumze kuhusu nini?
Kuhusu matatizo yako yanayokusumbua.
Sobre os meus problemas, é o seguinte.
Ile kamera ina uwezo wa kumchukua hapa wote kikaa hivi, inaweza kumchukua huyu tu au wote ikawacha. Kwa hiyo msimsumbue sana kwamba ni lazima ajitenge. Yes. Sogea, endelea mbele. Sema.
Yeah, sobre os meus problemas, eu vim falando que os problemas que eu tenho são problemas que são meus junto com os meus irmãos. Nós temos problema. Foi num certo dia que neta da minha madrasta, que é mãe deles, tirou segredo sobre feitiço. Então, naquele dia, quando ela falou sobre o feitiço, disse que meu pai estava no grupo, que estava sendo maltratado com os irmãos deles, que são filhos da mamã. E meu pai tem mais irmãs, com outra mulher, que são 5 mulheres. Também elas estão a fazer nos para bebermos, papá não fazer serviços dele, e a minha madrasta também estará ali maltratar, ali em casa não ter paz, só sermos pobres, pessoas com problemas.
Haleluya. Inatosha jamani. Mmesikia? Problemesha jamani. Sikiliza. Hebu zungumza wewe hapo. Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini?
Yeye alikuwa anatuambia kama yeye ni kama hivyo hivyo, yeye anasumbuliwa na tatizo hili hili ambalo tunao mimi na ndugu yangu. Yaani sisi wote watatu tuna ugonjwa huo mmoja wa pombe. Na alikuwa anasema yani watu kwa familia ya baba na baba yetu sisi mzazi huyu ana mwanamke mwingine, alikuwa nao mwanamke mwingine, mama mwingine. Sasa mama mwingine yule anao watoto hawa tano, wote wanawake. Na wale wote wanawake hawapendi sisi ani tufanye kazi.
Muendelee.
Yani hao ndio wamechukua bahati zetu sisi, wanatumia hao.
Okay.
Ndio maana hao wote wanafanya kazi.
Wanatumia wao. Wale wamebarikiwa, nyinyi mmelaaniwa.
Sisi tuko chini paka sasa tuko chini yao.
Mko chini. Okay, mko chini yao.
Na huyo mtoto ndio aliyosema, aliyofungua hiyo siri.
Ndio aliongea hayo yote. Na wewe Kireno unakijua?
Naongea ndio.
Zungumza tusikie. Zungumza tusikie. Ongea Kireno.
Niongee nini?
Uongee nini? Uongee ulivyokuwa unaumwa, unakunywa pombe.
Yeah, eu estou nessa igreja, estou agradecendo aqui em Tanzania, para todos os moçambicanos que estão me vendo nesse momento aqui, que eu estou nessa igreja, que estou agradecendo cada vez mais, porque estou a ver que o meu dia está feliz.
Basi natosha. Hebu waeleze Wareno kwamba Mchungaji Robert anakuja na Mpura, anakuja Pemba kufanya mkutano hapa na kufungua kanisa hili. Ongea Kireno.
Sim, o nosso pastor Robert, ele está comunicando, dizendo que ele há de vir aí em Moçambique, em Pemba, há de vir aí rezar para nós todos, para conseguir, para abrir uma igreja dele também aí mesmo em Pemba.
Jamani, makofi na vigelegele. Haya. Sasa nawaombea hapa sasa hivi, muda si mrefu ujao, subiri hapo kidogo. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Mpanda.
Sogea hivi kidogo.
Mimi natoka Mpanda, natoka Katavi.
Angalia hivi, niangalie mimi.
Natoka mkoa wa Katavi.
Katavi, Katavi sehemu gani pale?
Mpanda mjini.
Mpanda. Ulikuwa unatuona kwa YouTube?
Nimeona kwa YouTube ndio kwenye simu.
Kwenye simu.
Ndio.
Kwa hiyo ukafunga safari ukaja.
Nilianza safari tangu juzi.
Uko mwenyewe uko na ndugu?
Niko na ndugu yangu huyu hapa na mtoto. Ila huyu ni wa Muleba, huyu mtoto nimekuja naye.
Huyo umembeba?
Nimekuja naye ni wa Muleba.
Ni wa Muleba.
Nimekuja na mtoto.
Aha, mwenye tatizo nani? Mtoto wako ni wewe?
Wote wawili.
Tatizo nini?
Mimi nilivunjika mguu sasa hivi mwaka wa 6, lakini mguu nilienda hospitali nikawa natibiwa, natumia dawa za kienyeji, lakini mpaka sasa hivi haujapona. Nakuwa nimepona, lakini nikitembea saa nyingine nasikia mguu unavunjika wenyewe kama vile nateguka. Kwa hiyo mguu wangu naweza nikawa natembea baadaye nikashtukia nadondoka chini.
Ndio tatizo langu. Alafu mtoto wangu ana tatizo la ganzi, anakaribia mwaka mzima. Alivyomaliza shule la 7 kwenda sekondari, akaanza kuwa nasikia ganzi miguuni, alafu ganzi imepanda mpaka mikononi. Baadaye akiingia darasani anakuwa aoni ubaoni. Baadaye akawa anasema mimi sijisikii kwenda shule.
Akaacha shule
Anasoma lakini kwa kumlazimisha hataki.
kwa shida.
Kwa shida yeye hajisikii kwenda shuleni.
Baada ya maombezi hapa,
Kwa kweli mimi najisikia angalau mguu.
mguu angalau.
Namshukuru Mungu.
We binti, baada ya maombezi tutueleze tatizo lako ni mpaka unakataa shule?
Mguu unakuwa una ganzi chini, nilikuwa nakanyaga nasikia kama sijakanyaga vizuri.
Okay. Kwa muda mrefu namna hiyo.
Ndio.
Na sasa baada ya maombezi nini kinaendelea?
Saizi mguu nasikia najisikia vizuri.
Mguu unajisikia vizuri, unakanyaga vizuri.
Ndio.
Makofi na vigelegele. Na nini? Mkono aliungua? Alianguka na pikipiki. Tueleze mama.
Mimi yani nani tatizo langu ni kichwa, alafu nani kichwa kinanigonga sana, alafu na mikono yangu inapata ganzi.
Inakufanya. Mnazaliwa pamoja nao? Wewe unafanya kazi pale Muleba?
Nani mie?
Au umeolewa?
Hamna, mimi mkulima, niko nyumbani.
Pale pale Muleba. Muleba mjini, Muleba kijijini.
Mlima kijijini.
Nshamba. Tulipokuja Nshamba ulituona?
Hamna, bado sijawahi kuona.
Au ulikuwa Nshamba sehemu, Nshamba mjini pale au kijiji gani pale?
Kijijini. Kijijini cha Mganguzi.
Ah, Buganguzi. Unaona tulipita kule.
Mganguzi.
Anasema?
Kuna dada mmoja ni jamaa yetu anaishi Kishanda, anaitwa Edita. Ana miaka 13, alikuwa Edita Elizeus, alikuwa na tatizo la sukari. Familia nzima watu kama wanne wote walikuwa na sukari. Babake akawa ametangulia kafa, akabaki yeye mwenyewe na mama yake. Sasa yeye akawa na sukari, anajichoma sindano kila siku, lazima ajichome sindano. Sasa hivi ana miezi 6 hajachoma sindano, akatuambia kwamba ameponea huku Karagwe, ndio tukaja na sisi.
Makofi na vigelegele. Aha. Haya, wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Dodoma.
Dodoma sehemu gani?
Area A.
Area Hey.
Ndio.
Area Hey.
Ndio.
Ulikuwa mazo gani dada?
Mimi nilikuwa na ganzi ya muda mrefu kama miaka 2 hivi. Alafu isitoshe na miaka kama 10 sina ukaribu na ndugu zangu. Yaani hata paka watoto niliowazaa wananikataa. Kwa hiyo ndo hilo lililonileta mpaka hapa baada ya kuangalia YouTube.
Baada ya kuangalia ni YouTube ukafika hapa. Baada ya maombezi nini sasa unajisikiaje katika mwili wako?
Ganzi imeisha.
Ganzi kuisha. Makofi na vigelegele. Unayo furaha?
Amina, nayo furaha sana.
Unawapa ujumbe gani watu wa Dodoma?
Nawapa wajumbe kwamba wasimame watafute kanisa la kweli Kanaani.
Kanani. Kule tuko sehemu gani kule?
Njia ya kwenda Arusha maili 2.
Maili 2 Arusha Road, karibu na ofisi za CCM.
Ndio.
Asante, nitashukuru.
Mungu akuponye, akuinue na uende kule tu useme mimi natoa kiwanja kwa ajili ya Bwana ili tuingize kanisa hili Katavi.
Asante. Asante.
Uko tayari?
Niko tayari.
Na kuombea sasa hivi.
Asante.
Punde tunakuja hapa kwako. Sasa Nampula nani Pepemba kule. Nataka niwahakikishie sasa hivi ninaomba sala ya leo, sahau habari ya umaskini. Wewe umeshangaa ulipomuona mamako amepona?
Nimeshangaa kweli.
Eh?
Nimeshangaa.
Umeona amefunguka?
Nimemuona na nashukuru Mungu sana.
Eh?
Nashukuru sana.
Mzee anasemaje?
Mzee yupo.
Anafurahi.
Afurahi na yeye anatafuta njia yoyote atakuja.
Aje. Anafuatilia sana vipindi hivi.
Anafuatilia. Yaani hapa anatuona.
Ulipokuta mamako amepona umejisikiaje?
Nimefurahi sana.
Na umemwona kwa macho yako.
Nimemwona kwa macho yangu anapika, na jana mimi mwenyewe ndo nilimwambia kama usichote maji, mimi nitachota maji nitapika.
Anapika, anachota. I say. Hallelujah. Jamani, ushuhuda huu watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa tendo. Sasa all the way from Msumbiji, Pemba, huko kuna mji unaitwa Pemba, sio Pemba ya Zanzibar. Kuna mji unaitwa Pemba umejaa Waswahili wanaosikia kipindi hiki. Na sasa wametupa kiwanja Pemba, tunaenda kufungua kanisa hili Kanani Msumbiji. Dickson yuko wapi? Sogea. Huyu ndio mtaenda naye huyu Pemba. Kwa niaba ya mchungaji Robert asekiwe kile kiwanja, aone, aangushe maombi mazito kwenye nyumba yenu wa kutimua umaskini wote.
Kwa hiyo be prepared wakati wote wakitaka kuondoka, na unahakikisha unakwenda nao moja kwa moja. Njia unazopita ndio hizo hizo unazopitia mpaka unafika kule Pemba. Unakisha kile kiwanja kiko sawa sawa, unaacha taratibu. Baba anaitwa nani? Emmanuel Constantino atengeneze mazingira yote ili kanisa hili liweko Msumbiji. Machawi kama hawa wakutane na moto wa Yesu. Unaona wachawi kazi yao ni kutesa. Mchawi atokagi mbali, ni ndani ya familia. Hasa kukiwa na ukewenza ndio hali inakuwa mbaya zaidi sana. Wanataka wewe usifanikiwe, wa upande wao ndio wa roho mbaya inaanzaje? Hata bila ni kwenda kwa mchawi tu, kuna ile roho ya ndani. Huyu asifanye nini? Asifanikiwe. Kwa hiyo ukiona anafanikiwa unamloga. Ndio watu wanaanzaga kwenda kwenye uchawi. Hivyo kutafuta uchawi aologe maendeleo yako. Bila Yesu kazi zote ni bure. Okokeni, mpe Yesu maisha yenu, mtafanikiwa. Amen. Pigeni magoti niombe. Piga magoti wote mlioko mbele hapa. Na waombea. Kama huwezi kupiga magoti unaniambia. Wote mnaotazama kwa YouTube, hakuna maji hapa, hakuna mafuta hapa, hakuna matunda wala mkaa wala takataka zozote, makorokoro. Tunaomba saizi kwa jina la, na watu hao wanafunguliwa vifungo vyao walivyofungwa. Rahisi tu. Tunabatilisha laana zote na uchawi wote ndani ya watu hao. Hii nini?
Kama hizo hizo, ni kama hivyo hivyo. Yaani nimefanya kama ni kuandika tu.
Umeandikaje hii?
Really K.
Lili kina maana gani?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Uliandikwa, uliandika?
Niliandikwa.
Na nani? Na uchawi?
Amna, na mwenzangu tu.
Sasa akukueleza maana yake?
Hakunieleza. Nilikuwa napenda kwa sababu yeye alikuwa anachoraji hivyo hivyo, nikamwambia basi na mimi nichore.
Wewe ukachora tu. Na kwenye mgongo pia.
Si kuchora kwenye mgongo, ni hapo.
Haya, sasa nawaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pepo aliyoshikilia watu hawa katika ulevi, kwa jina la Yesu wa Nazareth, majini na mapepo toka ndani ya watu hao. Toka majini. Toka majini. Toka mapepo. Toka laana. Toka laana. Kila vifungo vilegee. Kila vifungo vivilegee. Maroho ya pombe na yaondoa ndani ya watu hao katika familia hii. Pepo la umaskini, pepo la ulevi, kwa jina la Yesu toka. Pepo la umaskini, pepo la ulevi, kwa jina la Yesu toka. Pepo la umaskini, pepo la ulevi, kwa jina la Yesu toka. Watu hawa wakombolewe kabisa, wawe huru tangia sasa. Tusikie habari njema kutoka Pemba kule Msumbiji. Watu hawa wakishuhudia na kueleza ambavyo Mungu amewainua na kuwa na mafanikio katika jina la Yesu. Naomba juu ya mama, kazi za giza, kazi za mapepo juu ya familia ya watu hawa, majini toka. Toka kazi za giza, toka maradhi, toka magonjwa, toka mapepo. Achia watu hawa, achia watu hawa. Ganzi zote za kila namna, mateso ya shingo, mateso ya mgongo, kwa jina la Yesu. Ama pokea uzima kwa jina la Yesu. Mungu akuinue, akufanikishe katika kazi, upone hata utoe kiwanja kule Katavi. Bwana akufunike kwenye biashara zako, ukafanikiwe na kuinuka, uwe juu usiwe chini, katika jina la Yesu. Mungu wangu unayemtumikia akuponye, akupe kupendwa tena na majirani, upate kibali kuliko mwanzo. Waliokuwekea kaniki ninalivua kwa jina la Yesu. Tangu sasa uwe mtumishi kule Dodoma Kanani, ukamtumikie Mungu na kwa ujasiri, ukiwashuhudia wengine habari za makuu aliyokutendea Yesu katika jina la Yesu. Naamuru uzima upenye kwa watu wa mapepo na majini ndani ya watu hawa, yahame yasipate nafasi kabisa kwa jina la Yesu. Majini hamna nafasi kuendelea kumtesa bibi, hamna nafasi kwa jina la Yesu. Majini toka, toka ndani ya watu hao, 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 toka ndani ya watu hao kwa jina la Yesu. Ama makofi na Pemba kule Msumbiji, kutoka Bukoba vijijini, Muleba, pokeeni kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Tuketi, makofi na vigelegele. Vilivyofungwa Vilivyowafunga vilegee. Vilegee. Uzima mtembee na kuja kumshuhudia Yesu. Kazi za kuzimu zihame katika jina la Yesu.